Na mtazamaji, katika siku tatu zilizopita wahudumu wa maduka ya MPesa katika kaunti ya Nakuru wameibiwa fedha kwa njia za udanganyifu, huku wanaotekeleza kumradhi wizi huo wakiwa watu wanaojidai kuwa wateja. Utapeli huu unapofanyika kwa njia ya simu ya mkononi umemsababishia mhudumu mmoja wa MPesa kupoteza shilingi 28,000 baada ya jamaa mmoja kuchukua shilingi 100 kwenye simu na kisha kusema kwamba pesa hizo hazijamfikia. Kwa dakika 7 hivi, mtazamaji, mteja alitafuta usaidizi kutoka kwa mhudumu wa MPesa na ghafla pesa hizo zilitoweka kwa simu ya mhudumu. Mhudumu wa pili naye pia alipoteza 22,000 kwa njia hiyo hiyo siku ya Jumatatu na kisha kuripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Central.
Najaribu kuvuta hii kitabu niandike transaction ID yenye sikuwa nimeandika. Sasa kuangalia kitabu, kuvuruta hivi naona hii simu imekelewa chini ya kitabu. Sasa ndio najaribu kuangalia vitu zangu nini na nini. Kila kitu naona iko sawa, cash iko sawa, but kwenda kwa float hakuna.
Sasa venye alinipea simu, niliongea, akaniuliza, kuna customer amekuja kwa hiyo shop yako, umemdepositia 100 bob? Nikamwambia ndio. Venye nilikubali, akaniambia hiyo message ya customer imehang kwa simu yako ya MPesa, ndio itoke, kuna namba nataka kukupea ufinye, ndio hiyo message iende kwa customer. Nikamwambia sawa. Akanipea namba, kumbe haikuwa namba, alinipea 017900. Kumbe 017900 ilikuwa pesa yenye nilikuwa na transfer.